Karibu tena mtazamaji wa TV Afrika katika kipindi chetu cha leo ambayo inasema mawaqifu min hayati Abubakar Siddiq fi Makkah qabla al-hijra, kuangalia misimamo ya Abubakar radhiallahu anhu katika mji wa Makka kabla hajagura kutoka mji wa Makka kwenda Madina. Baada ya kufahamu Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alivyoona uchungu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizwa na huyu Uqba bin Mu'ayth au Uqba bin Abi Mu'ayth katika kumweka nguo kwenye shingo la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnyonga kabisa, akasimama na akamshika na kumsukuma mbali na akamwambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kwa nini mnamuua mtu ambao anawaambieni mambo ya Allah na analeteni ubainifu uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyo wazi wazi. Ndugu zangu katika imani, hadithi nyingine imepokelewa na Amr bin al-As radhiyallahu anhu qal ma ra'aytu quraishan aradu qatla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa yawman itamaru bihi wa hum julusun fi dhill al-Ka'ba. Ma ra'aytu quraishan, sijawahi kuona makuraish, aradu qatla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakitaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikuwahi kuona Quraish walivyotaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hali ya mali na mali na hali na mali, kila kitu wamejiandaa. Illa yawman itamaru bihi wa hum julusun fi dhill al-Ka'ba, isipokuwa siku moja tu walimzunguka na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye kivuli cha al-Kaaba, wanapumzika pale. Makuraish walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepumzika chini ya kivuli cha al-Kaaba, walifanya nini? Wakaja pale Mtume sallallahu alaihi wasallam si amepumzika tu, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli inda al-maqam, anasali kwenye maqamu Ibrahim. Faqama ilayhi Uqba bin Abi Mu'ayth, huyu huyu shetani mmoja, huyu huyu Uqba bin Mu'ayth, kabla ya wakati wa jahilia, akaja kwake tena mara ya pili tena akaenda kwake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala ridaahu fi unuqihi, akachukua vazi lile alilokuwa nayo akaweka kwenye shingo la Mtume sallallahu alaihi wasallam tena akaanza kumnyonga tena. Katika hadithi nyingine, faja'ala ridaahu fi unuqihi thumma jadhabahu hatta wajaba lirukbatayhi saqitan, akamvuta nayo, yani amechukua shingo nguo uweke kwenye shingo la mtu, huo anamvuta hivi, akamvuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamvuta Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume kaanguka chini, magoti yake yakajeruhiwa, akaanguka kwa magoti yake chini ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana anavutwa kwa nguvu kweli kweli mpaka Mtume kaanguka chini kwa magoti yake sallallahu alaihi wasallam. Watasayaha an-nas, watu wakapiga ukelele, watu wakatoka na wakapiga makelele sana. Fadhannu annahu maqtul, watu wakadhania kwamba ameuawa kwa hasira ambayo ule bwana alikuwa akimvuta nayo kwenye shingo, anamvuta kwa nguvu na vile unavyofahamu Makureishi walikuwa ni watu wana nguvu kweli kweli, majabari, watu wenye ujeuri, na walikuwa na miili kubwa kubwa. Basi akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamweka nguo kwenye shingo na sallallahu alaihi wasallam kaanza kumvuta kweli kweli mpaka kaanguka chini kwenye magoti yake sallallahu alaihi wasallam. Watu wakadhania ameuawa, wakapiga kelele, manduru, mayowe. Basi pale pale fa aqbala Abubakar yashtaddu, Abubakar kafika pale pale kwa yule bwana aliyempiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayemnyonga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafika Abubakar Siddiqi radhiyallahu anhu yashtaddu, ana hasira kali na amekasirika kwamba marafiki yake anadhurika radhiyallahu anhu, msimamo aliyekuwa nao katika dini ya Kiislamu. Akafika pale Abubakar Siddiq yashtaddu hatta akhadha bidhabai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min waraihi, mpaka akashika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mikono yake ya nyuma, yani kama vile Mtume amesimama anavutwa kwa mbele, yeye akashika Mtume kwa nyuma hivi ili asiendelee. Yule bwana anamvuta Mtume, ameishiwa nguvu. Basi Abubakar akaenda kumsaidia, akamshika kwa mikono yake miwili kwa nyuma ili yule bwana asiwavute wawili. Na sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Msimamo alikuwa na Abubakar radhiyallahu anhu katika dini ya Kiislamu. Mawaqif min hayati Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu fi Makkah qabla al-hijra. Msimamo Mtume wa Mungu hasipatwe na madhara yoyote na Abubakar anamuona. Jua kwamba yeye ni katika wanaume aliyedhihirisha Uislamu mwanzo.
Sasa leo aliyeleta Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhuriwa, na yeye aliyesilimu yuko pale, hakuweza kukaa chini, bali alimsaidia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakati Abubakar akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mikono yake miwili, wa huwa yaqul, huku akisema, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mnamua mtu ambaye anasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mola wake. Mnamuua mtu ambaye anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio Mola wake. Kwa nini mnamuua? Amefanya kosa gani? Thumma nsarafu ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Waliposikia Abubakar anasema maneno haya na amekasirika kweli kweli, insarafu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaondoka na kwenda na kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii akhrajahu Ibnu Abi Shayba, imepokelewa na Ibn Abi Shayba. Ndugu zangu katika imani, angalia msimamo wa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu alivyokuwa nayo katika Uislamu. Alivyokuwa hataki Mtume sallallahu alaihi wasallam adhuriwe, bali alikuwa amejitolea kabisa katika kumsaidia Rasulullah katika kila hali yoyote. Hadha huwa Abubakar, huyu ndio Sayyiduna Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu katika maisha yake baada ya kuwa ashakuwa Muislamu. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata tabu sana baada ya kuwa ameshadhihirisha Uislamu waziwazi. Kumbuka kwamba alipata himaya na ami yake. Baada ya ami yake kuondoka ndiye amepata matatizo makubwa sana. Hadithi nyingine inasema kama vile Abubakar Siddiq alikuwa na msimamo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala laqad darabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marratan hatta ghushiya alayhi. Makuraishi siku moja walimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akazimia. Na hadithi hii hasan, akhrajahu Abdullah bin Ahmad fi Fadail as-Sahaba wal Hakim fi Mustadrakihi wa Abu Ya'la wa Ad-Diya fi al-Ahadith al-Mukhtara wa Ibn Adi fi al-Kamil. Hadithi hasan. Ndugu zangu katika imani, wanasema alipiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akazimia Makuraish hawa. Faqama Abu Bakar radhiyallahu anhu faja'ala yunadi, akasimama Abu Bakar radhiyallahu anhu akawa anaita, ananadi kwa sauti ya juu akisema nini? Wailakum, ule wenu nyinyi, ule wenu nyinyi, wailakum, ule wenu nyinyi Makuraish, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, je, mnamua mtu ambaye anasema Mola wake ni Mwenyezi Mungu? Ule wenu mbele ya Mwenyezi Mungu. Faqalu man hadha, Makuraishi wenyewe wakageuka wakaangaliana wenyewe kwa wenyewe, wakasema huyu ni nani? Huyu ni nani ambao anatuzungumzia hivi? Wakasema nini baada ya kufahamu kwamba Abubakar anawaeleza kwamba ule wenu? Wakasema nani huyu? Anasema qala Ibnu Abi Quhafa al-Majnun. Makuraishi wakasema huyu ni mtoto wa Abi Quhafa, kwa sababu Abubakar anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa. Huyu Abi Quhafa baba yake, kwa hivyo wakamuita Ibnu Abi Quhafa al-Majnun. Huyu ni mtoto wa Abi Quhafa ambao ni wazimu tu. Makuraishi wakamuita wazimu. Pamoja na hapo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, amirul mu'minin, khalifatu rasulillah, hakurudi nyuma. Hakurudi nyuma kabisa na misimamo aliyokuwa nayo katika Uislamu, kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakaenda kuwatishia wale bwana, mnamuua mtu ule wenu nyinyi mbele ya Allah, mnamuua mtu ambaye anasema Mola wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ule wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, kuangalia mbele tena kutokamana na misimamo aliyokuwa na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu katika Uislamu. An Ibn Abbas radhiallahu anhu qal lamma nazalat tabbat yada Abi Lahab, iliposhuka aya hii ya tabbat yada, imeangamia mikono ya Abi Lahabi, suratul Al-Masad. Jaat imra'atu Abi Lahabi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun wa ma'ahu Abu Bakr. Alikuja mke wa Abu Lahabi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi pamoja na Abu Bakar radhiallahu anhu. Faqala lahu Abu Bakr, Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Abu Bakar anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuona yule mwanamke mshari, lau tanahaita la tuudhika ya Rasulullah, laiti ungesonga pembeni na ukajificha ama ukakaa sehemu nzuri ili asikuudhi huyu mwanamke anayekuja. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu sayuhalu baini wa bainaha, hakika Jibril ataniwekea kizuizi baina yangu mimi na baina ya huyu mwanamke mshari. Faaqbalat hatta waqafat ala Abi Bakar faqalat, akaja mwanamke yule mpaka akasimama mbele ya Abu Bakar radhiallahu anhu na akasema, ya Abu Bakrin, ya Abu Bakar, ewe Abu Bakar, hajana sahibuka, ametutukana sisi rafiki yako, rafiki yako ametutukana sisi. Faqala Abu Bakar, la wa rabbi hadhihi albinya, la wa rabbi hadhihi albinya, asema hapana, na Mola wa jengo hili, yani Mola wa Al-Kaaba. Yani Abu Bakar Siddiq amekataa kabisa kwamba mtume hajawatukana nyinyi. Ma yantiqu bishi'ri wala yatafawahu bihi, hatamki maneno ya mashairi wala hatamki, la yantiq, hatamki maneno ya shairi wala hazungumzi maneno ya mashairi kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umiyun la ya'rifu alkitab wala qiraa, yeye hajui kusoma wala kuandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mashairi hayajui, kama ni mashairi hayajui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumjibu hivyo, faqalat, ule mwanamke akasema, innaka la musaddaqun, hakika wewe ni mwenye kusadikishwa na mwenye kukubaliwa maneno yake, kwa sababu wewe ni Siddiq. Falamma wallat qala Abu Bakar rahimahullah au radiyallahu anhu, ma ra'atka, yani baada ya mwanamke kuondoka, akawa Abu Bakar radiyallahu anhu anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hakukuona ule mwanamke? Qala la, Mtume akasema hakuniona. Ma zala malakun yasturuni au ma zala malakun yasturuni, malaika hajawacha kuendelea kunistiri mimi hata wallat, mpaka yule mwanamke akaondoka. Kwa hivyo ikawa malaika wanamstiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na ule vitimbi vya yule mwanamke, na Abubakar radhiallahu anhu akawa na msimamo wa kumjibu kwamba Mtume hajui mashairi, ma yantiqu bishairi wala yatafawahu bihi, atamki mashairi wala hazungumzi maneno ya mashairi. Haya akawa msimamo wa Abubakar radhiallahu anhu dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rafiki wa karibu sana na Abubakar radhiallahu anhu. Na Abubakar akaonesha kwamba mimi pia si kuingia kwenye dini hii kwa lengo fulani, bali nimeingia kweli dini hii, dini ya kweli, na tutafaana katika maisha yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaolena maneno hayo kwamba la mazala malakun yasturni hatta wallat, hajawacha malaika kuendelea kunistiri mpaka akaondoka yule mwanamke. Waqala al-Imam Suyuti rahimahullah, qala al-ulama sahib Abu Bakar sahib Abu Bakar nabiy sallallahu alaihi wasallam min hini aslama ila hini tufiya. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama Abu Bakar radhiallahu anhu alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kusilimu kwake mpaka kufariki kwake, kila siku wako pamoja. Lam yufariqu safaran, hajawahi kumkaa mbali naye katika hali ya safari, wala hadharan, wala hali ya kuwa pale nyumbani, illa fima adhina lahu alayhi, isipokuwa katika hali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam atampa idhini Abubakar radhiallahu anhu kuzifanya, lakini hajawahi kumwacha, sio safari wala sio nyumbani. Na hii ndio hali ambao Abubakar radhiallahu anhu aliishi nayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali hii inaonyesha kwamba walikuwa ni marafiki sana, na msimamo yote tuliyozungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaudhiwa na Abubakar anasimama na kwenda kumsukuma mbali mbali mtu ambaye anamudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaonyesha msimamo mkali sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao na Abubakar. Mpaka hapo ndugu zangu katika imani, tunakomea hapo mpaka siku zingine tukipata nafasi tutaweza kuendelea inshallah taala. Jazakumullahu khair wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.